Tenda, jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Tondũ nĩ ũrĩkũ? Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Hoya na gwĩtĩkia.
Amen.
Amen.
So watoto waende kwa darasa, watoto waende kwa darasa, watoto waende kwa darasa.
Ciana ithiĩ kĩrathi kĩao, ciana ithiĩ kĩrathi kĩao, mathiĩ kĩrathi-inĩ.
Haleluya, waende kwa darasa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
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 Yes.
Amen.
Amina.
Thank you, thank you.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Tunashukuru Mungu naweza
Nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa tutaketi chini na Ngai amũrathime.
nĩtũgũikara thĩ na Mungu awabariki. Mwambie jirani, tuko ndani ya mwaka mpya,
Ĩro ũcio mũriganĩte twĩ thĩinĩ wa mwaka mwerũ,
na hata katika huu mwaka Bwana amenena.
na thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai nĩ arĩtie.
Bwana asifiwe. Na mwambie jirani ya kwamba neno la Mungu ndizo nguvu zake zinazoleta wokovu.
Amen. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya wake, kĩrĩa kĩrehaga ũhonokio.
Haleluya.
Amen.
Tayari wokovu umeachiliwa kutoka mbinguni kwa sababu yetu.
Ũhonokio nĩ mũrekererie kuma matu-inĩ nĩ tondũ witũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana ya kwamba wokovu umeachiliwa kupitia kwa neno.
Nĩ tũraiguana. Ũhonokio nĩ mũrekererie kũgerera
Tayari kuhusi kulingana na Mungu,
tiarĩ kũringana na Ngai
maisha yetu tayari yameokolewa.
mũtũrĩre witũ nĩ ũhonoketio, twĩ thĩinĩ wa hinya wake na thĩinĩ wa ũhotani ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩake.
Tayari tuko ndani ya uwepo wake na ndani ya ushindi ambao unatoka kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy New Year. I'm saying Happy New Year.
Happy New Year. Nasema Happy New Year.
Hallelujah.
Amen.
Tunamfurahia Bwana kwa sababu ya kile anafanya.
Nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa areka.
Unajua uzuri wa Mungu ni ya kwamba anatujua.
Wega wa Ngai nĩ atĩ nĩ atũĩ.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Sijui wewe hufikiriaje
Ndiũĩ we ũgwĩciria atĩa
ya kwamba wewe unajulikana na Mungu.
atĩ we nĩ ũĩkaine nĩ Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakujua.
Ngai nĩ akũĩ.
God knows you.
Mungu anakujua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakujua.
Ngai nĩ akũĩ.
Anajua majina yako, anajua familia yako, anajua maisha yako, anajua kile unapitia.
Nĩoĩ marĩtwa maku, nĩoĩ bamĩrĩ yaku, nĩoĩ mũtũrĩre waku, nĩoĩ kĩrĩa ũragerera.
Asifiwe Yesu. Na uzuri wake hajui yale mazuri tu.
Amen. Na wega wake ndoĩ o macio mega maika.
Ha?
Amen.
Anajua hata yale yasiyo mazuri.
Nĩoĩ nginya marĩa matarĩ mega.
Bwana asifiwe. Na Mungu hakupendi kwa sababu ya umaarufu wako tu.
Amen. Na Ngai wega nĩ tondũ wa wega-inĩ o waku tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakupenda hata in your weaknesses.
Ngai akwendete hata katika udhaifu.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Na uzuri wa Mungu ni ya kwamba anataka kukusaidia.
Wega wa Ngai nĩ atĩ nĩ arenda gũgũteithia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anataka kukusaidia.
Ngai nĩ arenda gũgũteithia.
By the way, let me tell you something.
Nikwambie kitu, vile ulivyo leo si vile ulivyokuwa miaka 10 iliyopita.
The way you are today, it is not what you are 10 years ago. Ah, asifiwe Yesu.
Ndiyo. Amen.
Vile ulivyo leo sivyo ulivyokuwa miaka 10 iliyopita.
Ũrĩa ũrĩ ũmũthĩ tiguo ũrarĩ miaka 10 mĩhĩtũku.
Kuna vitu ulivyo navyo leo vilikuwa shida, vilikuwa mahitaji 5 years ago.
Kwĩna indo wĩ nacio rĩu ciarĩ thĩna, ciarĩ mabataro miaka 5 iliyopita.
Kweli si kweli?
Nĩ makanatima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukubaliane, kweli si kweli?
Twĩtĩkanĩrie.
Wakati huo uliokuwa na shida hilo jambo ulio nalo,
Mahinda marĩa warĩ na thĩna ũcio warĩ naguo,
ungeambiwa Mungu anakupenda ama anakujua, ungekuwa na shaka.
ũngĩerirwo Ngai nĩ akwendete kana nĩ akũĩ, ũngĩarĩ na nganja.
Ah, asifiwe Yesu.
Amen. Amina.
Mtu angekwambia Mungu anajua
Mũndũ angĩakwĩrire Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũragerera, ũngĩeciririe tima, no githĩ Ngai ndokire?
unachokipitia, ungefikiria si kweli, lakini si Mungu alikuja? Ah, si Mungu alikuja na akakusaidia?
Amen. Ngai nĩokire na agĩgũteithia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie hata leo Mungu atakuja na atakusaidia.
Ngwenda ngwĩre ona ũmũthĩ Ngai no egũka na nĩ egũgũteithia.
And in another year, na baada ya mwaka huu, katika mwaka mwingine, we will say the same story
Na tuko katika mwaka mwingine, na thutha wa mwaka ũyũ, mwaka-inĩ ũngĩ atasema ile ile hadithi,
ya kwamba whatever you are in, kile ulikuwa na shida nacho kilishughulikiwa.
kĩrĩa ũrarĩ na thĩna nakĩo Nĩ kĩrore.
Oh, hallelujah. Ndio maana ninakuambia Mungu anakupenda si kwa sababu ya ukamilifu tu.
Amen. Nĩkĩo ndĩrakwĩra Ngai nĩ akwendete ti tondũ wa ũkinyanĩru wika.
Haleluya.
Amen.
Hata kwa yale ambayo hauna.
Ona maũndũ-inĩ marĩa ũtarĩ namo, ona thĩinĩ wa biacara, e thĩinĩ wa biacara ya gũgũkinyanĩria.
Na ako kwa biashara, ako kwa biashara ya kukukamilisha. Haleluya. Ndio maana Benson amesema usitoke hapa.
Amen. Nĩkĩo Benson auga atĩrĩrĩ, ndũkae kuma gũkũ. Amina.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Your tomorrow in this house is better than today.
Kesho yako katika nyumba hii ni bora kuliko leo.
Ha.
Amen. Amina.
So wewe ngoja utaona God is at work.
Mungu ako kazini.
Nyuma ya hema, by the scene, kuna waya zinashika.
Thutha wa hema, nyuma ya hema kwina waya ciranyitithanio.
Kwambia kuna waya, kuna like spiritual technicians.
Ndio hiyo. Kuna kule kushikamanishwa kwa waya kwa kiroho.
Hiyo nasikia ikiwa mzuri. Nyuma ya hema kuna matechnicians
Thutha wa hema kwina aruti a wĩra a kiroho arĩa matarahurũka. Ndio.
Mpaka maisha yako yatiwe mwangaza
Nginya mũtũrĩre waku mekĩrwo ũtheri maũndũ-inĩ mothe.
kila kitu. Hata kama kuna mtu anaona kuna kakona kwa maisha
Onokorwo kwĩ mũndũ ũrona kwĩna kona mũtũrĩre-inĩ waku karĩa gatarĩ na ũtheri, kwĩna mũndũ ũraruta wĩra arĩa me thutha wa hema kuhusu na igana thĩinĩ witũ maũndũ no ti moru mũno, wĩna kaũndũ
ya kwamba hakana mwangaza, kuna technicians wako nyuma ya hema. Wangapi kati yetu wako na mambo lakini si mabaya sana? Uko na kaissue lakini you can still survive.
no bado no ũhote gũthiĩ na mbere, na tũrĩ ũguo.
Na tuko hivyo. Na usiogope kusema hata mimi ni mmoja wao, niko na kaissue but I can still survive.
Ona niĩ ndĩ ũmwe wao, ndĩna ũndũ no bado no ndĩrathiĩ na mbere.
Kwa sababu tusipokuwa na hiyo issue tutasema Mungu ni muongo.
Nĩ tondũ tũngĩaga kaũndũ kau rĩ, tũngiuga Ngai nĩ wa maheni.
We are still. Bwana asifiwe. Akakuumizi sana. Aumisa.
Ndĩrona ũru mũno.
Hata kama tu ni ulikuwa unakula kamkate na kasiagi, sasa unakula kamkate tu.
No rĩu ũrarĩa kamũgate ge gaiki nĩ maguta kana ile ya kupaka haiko.
Ni kasiagi tu haka. Eh?
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Si tukubaliane?
Twĩtĩkanĩrie.
Wacha nikwambie.
Reke ngwĩre, ti ũguo.
Sio hiyo. Hiyo iwezi toa Mungu mbinguni.
Ũguo ndũngĩruta Ngai matu-inĩ.
No hĩndĩ ĩrĩa mũgate ũrĩthira,
Lakini wakati mkate utaisha,
wone thani yaku ndĩrĩ kĩndũ, hĩndĩ ĩyo Ngai nĩarĩũka.
uone sahani yako haina kitu, hapo Mungu atakuja.
Natangaza double harvest kwa maeneo ya sahani iliyo tupu katika jina la Yesu.
Ndaria mavuno maradufu thĩinĩ wa maũndũ ma thani ĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nataka uanze kuona kutoka leo hiyo sahani iliyo tupu kwa maeneo ya afya, kwa maeneo ya fedha, kwa maeneo ya amani.
Ngwenda wambĩrĩrie kuona kuma rĩu thani ĩtarĩ na kĩndũ thĩinĩ wa ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ ma mbia, kwĩ maũndũ-inĩ ma thayũ, thani ĩyo ĩtarĩ kĩndũ nĩyo Ngai arĩtie igũrũ rĩayo nĩ tondũ wayo.
Hiyo sahani iliyo tupu ndio Mungu amenena kwa sababu yake.
Oh yes, mavuno maradufu iko katika utupu wako.
Double harvest is in your emptiness. Yes.
Ndio, ndio,
Yes. It is not coming to fill.
haji apate kujaza.
God's word
Neno kazi ya Mungu inakuja kuokoa.
comes to rescue. Huh?
Amen.
Angalia kwa Biblia.
Tarora thĩinĩ wa Biblia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia tu kwa Biblia.
Rora thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro.
Mungu anamwambia Abrahamu, utakuwa baba wa mataifa.
Ngai akĩra Abraham, nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ, no ndarĩ na kĩ, ndarĩ na mwana ona ũmwe.
Lakini hana onomwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, sikia.
Thikĩrĩria, ũreciria atĩa
Unafikiriaje kama Abrahamu angekuwa na watoto wanne
Ibrahimu angĩarĩ na ciana inya
wa Sara,
cia Sara,
alafu ambiwe nĩngũkũrathĩra nĩũkagĩa mwana wa gatano,
nitakutolea unabii, upate mtoto wa tano,
no ũcio nĩwe ũgatuĩka kĩ?
na huyo ndiye atakuwa nini?
Ndiye atakuwa the father of nation.
Ndiye atakuwa baba wa taifa.
Si hata Abrahamu angesema ni sawa, nakubali.
Na Ibrahimu nĩangĩaugire nĩguo nĩndetĩkĩra.
No ndĩ na icio. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini akiwa na hana hata mmoja,
No rĩrĩa atarĩ ona ũmwe, na Ngai akauga nĩ ũgatuĩka ithe, aligodea.
na Mungu anasema you will be a father. Oh, he waits for it. Bwana asifiwe. Let me tell you something.
Amen. Nikwambie kitu,
That empty area
hiyo maeneo ambayo hayana kitu nĩmo marabatara magetha maita merĩ.
ndio inahitaji double harvest. Bwana asifiwe.
Amen.
So look at those empty areas
Tazama maeneo ambayo hayana kitu na uilete mbele za Mungu.
and present them before God. Sasa wacha tuulizane, kama huyu Karanja angetumwa
Tũranie ũũ, Karanja angĩtũmirwo.
Kuja Karanja.
Karanja ũka.
Nifungulie hii.
Hingũrĩra ĩno.
Kama ungetumwa kwa mfereji.
Ũngĩtũmirwo mũberethi-inĩ.
Okay, mimi sitakwambia vile utafanya. Leta hiyo imejaa ndugu yangu, sijali. Mimi nataka utafute ile unataka ijazwe.
Ngwenda ũcarie ĩrĩa ũrenda ĩiyũrĩrĩrio.
Si mimi nakwambia, si wewe inajazwa kama hii, uko umefunika. Si unaona? Mimi nataka utafute ile unataka ijazwe.
Ngwenda ũcarie ĩrĩa ũkwenda ĩiyũrĩrĩrio na uge nĩkĩ kĩratũma iyũrio.
Unapeleka kwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka muangalie.
Ngwenda mũrore.
Kama ni wewe,
Angĩkorwo nĩ werĩ,
uambiwe sasa uje mtoni,
wĩrwo ũthiĩ rũĩ ũiyũrie, ũngĩrehe ĩrĩkũ?
ujaze, ungeleta gani? Shida kubwa na sisi wengi wetu tutaleta hii.
Thĩna mũnene na ithuĩ, aingĩ aitũ tũkũrehe ĩno.
Reke nyambe njũrie gaka ĩ,
Wacha nijaze hii kwanza kwa sababu sina haja na hii.
tondũ gaka ndiũĩ ũhoro wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe na hata hivyo unajua sasa Karanja is flowing in the spirit.
Karanja anatiririka katika roho, anasema hii.
In the normal circumstance, mara nyingi hatutaki hii kwa sababu we don't want to present it before God.
Katika hali ya kawaida, maita maingĩ tũtiendaga ĩno tondũ tũtiendaga gũtwara mbere ya Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutaki kuleta emptiness.
Tũtiendaga kũrehe kĩndũ gĩtarĩ kĩndũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata mbele za watu hatutokei na hii,
Ona mbere ya andũ tũtiumagĩra na ĩno,
tunatokea na hii.
tumagĩra na ĩno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiletwa mtoni, Ngai angĩhingũra mũberethi ũmũthĩ,
No ũngĩrehwo rũĩ-inĩ, Mungu akifungua mfereji
akũrie thĩinĩ wa tũnyamũ tũrĩa twĩrĩ, nĩ karĩkũ ũngĩenda kagĩe maĩ, unaweza sema nini?
akuulize katika haya hizi vyombo viwili ni gani unataka ipate maji, ukiuga atia?
Bwana asifiwe.
Amen.
Utasema nini?
Ukuga atia?
Utapeleka gani?
Ũgũtwara ĩrĩkũ?
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nataka nikuulize, double harvest ni mfereji wa Jehova, unapeleka container gani?
Ngwenda ngũrie, mavuno maradufu nĩ mũberethi wa Jehova Ngai. Angĩkĩra thĩinĩ wa chombo gani?
Bwana asifiwe.
Amen.
And let me tell you something.
Nikwambie kitu, ukileta hii bado Mungu ataijaza, lakini uko na hii bado.
If you bring this, God will still fill it. But you still have this one. So before you take this one, I pray in the name of Jesus, identify this in your life.
Kabla upeleke hii, naomba kwa jina la Yesu, pata kuonyesha hii na kusema hii maishani, caria ĩno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku.
Tafuta hii kwa maisha yako. Fill this one first in the double harvest.
Jaza hii kwanza katika mavuno maradufu.
Mimi nakuomba.
Ndakwĩhoya,
I know every one of us, they have this somewhere.
najua kila mmoja wetu ana hii mahali fulani.
Huh?
Ndio. Haleluya.
Uko na hii
Wĩna ĩno ĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ wa ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, kũrĩ ciana,
maeneo ya afya, kwa watoto, mahali fulani tu.
o handũ we.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na unashindwa ile ikiisha ifanane na hii, kutakuwaje?
Na ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩrĩa yathira-rĩ, ĩhianane na ĩno rĩ, gũgũthiĩ atĩa?
Nataka nikwambie, Bwana amenena, kabla ile ijae, jaza hii katika jina la Yesu.
Ngwenda ngwĩre ũũ, Ngai nĩ arĩtie, ĩrĩa ĩtanaiyũra, amba ũiyũrie ĩno ĩtarĩ kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Na ninakuombea, identify this in your life and you will not cry.
Ndakũhoera, pata kutambulisha hii katika maisha yako na hautalia.
The Lord have spoken because of your life, especially because of this.
Bwana amenena kwa sababu ya maisha yako, hasa kwa sababu hii.
And he knows that most of us tuko na hiyo hali katika jina la Yesu.
Najua wengi wetu na ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
So Biblia inasema katika Zekaria 9 na mstari wa 12.
Maandĩko makauga thĩinĩ wa Zekaria 9 mũhari wa 12.
Tusomewe tu Zekaria 9 na mstari wa 12.
Zekaria 9 mũhari wa 12 ĩrauga ũũ: Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba return to the stronghold, you prisoners of hope. Even today I declare that I will restore double to you. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
So Bwana amesema ya kwamba we return to the stronghold, Because by returning he will restore double.
Ngai augĩte ũũ, turudi kwa Ngome, kwa sababu kwa kurudi atarejesha maradufu.
Na kwa hivyo Bwana akatusaidia kujua ya kwamba mwaka huu we are having a double harvest.
Ngai agatũteithia kũmenya mwaka ũyũ tunapata mavuno maradufu.
Na anasema it is double harvest
Na akauga ni mavuno maradufu
through returning to the stronghold.
kupitia kurejea katika ngome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata double harvest katika kurejea kwa ngome.
Magetha maita na ũndũ wa gũcoka wĩhitho-inĩ witũ.
In other words, Mungu tayari amenena na anasema ya kwamba kuna double harvest, lakini itakuweko ndani ya ngome.
Kwa neno lingine, nĩarĩtie na akauga atĩrĩrĩ, kwĩna magetha maita merĩ no megũkorwo kuo thĩinĩ.
Na tukasema ya kwamba lazima tutafute njia ya kwenda kwa ngome.
Amen. Akauga atĩrĩrĩ, no nginya tũcarie njĩra ya gũthiĩ wĩhitho-inĩ.
Na tukasema ya kwamba ngome inayonenwa hapa
Na tũkiuga ũũ, wĩhitho ũrĩa ũrari igũrũ rĩaguo,
ambayo Mungu alitusaidia Jumapili ni ya kwamba Mungu mwenyewe ndio ngome yetu.
ũrĩa Ngai atũteithirie mũthenya wa kiumia, we Ngai mwene nĩwe wĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si tulikubaliana?
Nĩ twetĩkanirie tukiuga atĩrĩrĩ, ngome letu ni Mungu mwenyewe,
So tukasema ya kwamba our stronghold is our God. And we are returning to him
na tunarudi kwake kwa sababu ya mavuno maradufu.
for double harvest. So shida yetu sio double harvest.
Thĩna witũ
It is how to return
ni jinsi ya
so that we may receive.
ke.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia kama nitakuwa practical leo mara nyingi. Karanja kuja.
Ndĩraigua ta ngũkorwo ndĩ kuonyesha ishara kwa kuonyesha.
Wacha nipate wanaume wanne hapa.
Ngorwo na arũme ana.
Chairman kuja na Benson na Baba Tafida. Do you know why I use these three men?
Unajua kwa natumia hawa wanaume wanne watatu?
Because in the spirit,
Kwa sababu katika roho nahisi Roho Mtakatifu ni mkubwa kwetu.
I sense the Holy Spirit is so big for us.
Amen.
I sense in the spirit Roho Mtakatifu ana muscles.
Nahisi katika roho, Roho Mutheru ena hinya munene na ũhoti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasikia kuita mtu mwingine lakini sitaki.
Ndĩraigua gwĩta mũndũ ũngĩ na ndikwenda.
Kwa sababu nataka kuonesha example of what I'm saying.
Nĩ tondũ ndĩrenda kũmuonia ũrĩa ndĩrenda kuuga.
But now, Karanja nataka akuje mbele.
Karanja oke mbere.
Nyinyi simameni hapa.
Rũgamai haha thutha.
Msimame hapo.
Mũrũgame hau.
Now, wapi haya maji?
Sasa maĩ macio meha?
Nataka another person aje hapa.
Mũndũ ũngĩ oke haha.
Na ninataka yule ambaye si mkubwa sana. Kuja kijana. Come. Kuja, kuja.
Ũka haha.
Songeni hapo mbele kidogo.
Thiathiĩ hau mbere.
Karanja, songa mbele na uangalie pande hii.
Karanja thiathia mbere na ũrore mwena ũyũ.
Simama hapa.
Rũgama haha.
Simama hapa niko.
Rũgama haha.
Chukua maji juu.
Oya maĩ na igũrũ.
Chukua hivyo.
Oya ũguo.
Sasa Karanja ako hapa.
Rĩu rĩ, Karanja e haha.
Lakini hatima yake
No mũico no ũkinyanĩru wake ũrĩ harĩa mbere.
ndio ile. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa ndio ngome ipo.
Na haha rĩ, nĩho wĩhitho ũrĩ.
Karanja akifika hapa, his life will never be the same again.
Karanja akinya haha, maisha yake hatakuwa vile tena.
Now his problem is not this.
Shida yake si hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu tayari amesema.
Ngai nĩaugĩte, no kutoka hapa kwenda pale lazima atafute njia.
Lakini from here to here, he must look for the way. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tukubaliane.
Ngwenda twĩtĩkanĩrie, mavuno maradufu ti thĩna.
Double harvest sio shida. God will give it to us.
Mungu atatupatia, lakini kurudia ndio hali.
But returning is the issue. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hujasherehekea double harvest,
Utanakenerera magetha maita merĩ, jiulize utarudi namna gani katika ngome.
wewe uliogucoka atia thĩinĩ wa ngome? Bwana asifiwe.
Amen.
So listen.
Sikiza,
It's okay.
nĩma nĩ wega.
Karanja, take that.
Karanja, chukua yale maji inyue.
Nyinyi.
My God.
Haya. Listen.
Thikĩrĩria.
Return
Rudia kwenye ngome,
to the stronghold, you prisoners of hope.
enyi wafungwa wa tumaini.
Bwana asifiwe.
Amen.
He has a desire.
Ana shauku,
And in the stronghold, I will Return to you.
na katika ngome
I will restore to you a double harvest.
Nitakurejea, nitakurejeshea mavuno maradufu, nitakurejeshea Kwenye ngome.
I will restore to you in the stronghold. Karanja, enda kwa stronghold.
Karanja thiĩ kũrĩ stronghold, ile ngome wĩhitho, kinya wĩhitho-inĩ,
Tonya wĩhitho-inĩ.
Ingĩra wĩhitho-inĩ. Ribashikiribalabagando. My Father, I thank you.
Karanja, thikĩrĩria. Haha tiho njĩra ĩrĩ hehika.
Njia haiko hapa peke yake.
Na ndũkaneane moko-inĩ ma andũ aya.
Usitiane mikononi mwa, kijipatiana mikononi mwao hautapokea.
Weneana moko-inĩ ma andũ aya, ndũkwamũkĩra. Tiga kwĩneana kũrĩ aya.
Usijipeane kwa hao.
Njĩra nĩ nene.
Njia ni kubwa na ni nyingi.
Thiĩ woe maĩ marĩa.
Enda uchukue yale maji.
Thikĩrĩria Karanja.
Zakaraja,
Njĩra ndĩrĩ o haha.
Njia haiko hapa peke yake.
Amba ũcoke thutha hanini.
Rudi nyuma kidogo uone kama unaweza pata njia ingine.
Wone kana no wone njĩra ĩngĩ. Oya maĩ marĩa.
Chukua ile maji, chukua, chukua maji, chukua maji yale.
Oya maĩ marĩa. Now listen.
Sikiza,
That is the problem.
hiyo ndio shida.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now listen.
Sikiza,
As he plans to go,
anapopanga kwenda,
unasikia? Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, agere kũrĩa guothe ekũhota.
Nawaambia hivi, apitie popote anapotaka.
Unaona sasa nyinyi kujeni hapa.
Inywere muke ukai haha, ukai haha.
Just come here. Just come here. Ukifika hapa Karanja, Karanja nginya kuigua ndũngĩigua.
Hata Karanja kusikia wezi.
Ndĩmũhete nginya thiri.
Nimempea hata si.
Ngamwĩra nĩngũmwehereria. Ngamwĩra nĩngũmwehereria.
Ninamwambia nitakuondolea.
Ona ndamũhe na thiri.
Hata nikimpatia siri.
Ndamũheherera. Ndamwĩra nĩngũkwehereria.
Nimemwambia pole pole. Nikamwambia nitakuondolea.
Ndameheria rĩ, ũhĩtũke.
Nikimwambia nikiwaondoa upite.
I want you to see. I want you to see. I want you to see.
My Father, leta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because you see, wewe unafikiria Mungu ameongea ati it's just a walk in the park.
Unaona, ugeciria Ngai nĩ arĩtie ati ni kurudi tu nyuma.
Ati double harvest, ati ũgũthiĩ nginya ũhingĩte maitho.
Mavuno maradufu utajua umefunga macho.
Ati kila handũ ni double harvest.
Ati ukinyire haria magetha maita merĩ.
Let me tell you, beloved, you must fight for it.
Niwaambie wapendwa, lazima upiganie, lazima upiganie.
You must seek for it. Lazima ujue ya kwamba wakati Mungu anasema rudi,
No nginya ũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai akuga coka,
sio rahisi.
ti ũhũthũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna magiants ya watu,
Kwĩna magianti ma andũ, kwĩna ciugo njarie, kwĩna irumi cia family itirenda ũhĩtũke, tondũ magetha maita merĩ itabadilisha maisha yako.
kuna maneno yamenenwa, kuna laana za familia hazitaki upite, sababu double harvest will change your life. You must look for a way
Lazima utafute njia
to return.
ya kurudi
At the stronghold
pale kwenye ngome,
is where your destiny is.
ndipo hatima yako ipo.
So hawa ni vizuizi.
Aya rĩ nĩ igirĩrĩria.
Bwana asifiwe.
Amen.
And God knows how to solve it.
Mungu anajua njia ya kusuluhisha.
But you must be willing.
Lazima uwe na uhiari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Mungu anaweza kukushika na akupitishe nyuma na hawa wasijue, na upokee double harvest.
Ona Ngai no akunyite na akugereria thutha na aya matimenye, Wone magetha maita merĩ.
Lakini sikia, kabla upitishwe nyuma, utakutana na hawa mara kadhaa,
No thikĩrĩria, ũtanagererio thutha nĩ ũgũcemania na maita maigana ũna,
utashikwa mpaka ujue.
no ũnyitwo nginya ũmenye.
Wapendwa, do you know there are people who will say in December,
Endwa, je, wajua kuna watu waliosema Disemba hii ni magetha maita merĩ nĩ andũ kwaria tu.
hii double harvest ni mambo ya watu ya kujiseme? Hii haikukuweko.
Ũndũ ũyũ ndũrarĩ kuo, nĩ tondũ nĩwamenya ũrĩa mekire, nĩ mageririe gũthiĩ makanyitwo, makiuga atĩrĩrĩ,
Kwa sababu unajua vile walifanya? Walijaribu kwenda, wakashikwa. Wakasema, aisuru, wacha nirudi. Wakajaribu tena wakashikwa.
reke njoke. Makĩgeria rĩngĩ makĩnyitwo, makiuga atĩrĩrĩ, hata hayajaiva,
Wakasema, ona timeru. Hata haijaiva.
ona matiĩruĩte.
Si mnajua sungura vile alisema?
Ithuĩ mũtiramenya ũrĩa thungura yaugire
Alipoona miti ya matunda imekuwa Imeripen.
Rĩrĩa onire matunda ma mũtĩ nĩ meru, Akĩgeria kũrũga akĩremwo.
Akajaribu kuruka akashindwa. Akapanda njia zote akashindwa.
Akĩgeria njĩra ciothe akĩremwo.
Akawaambia, ona mũtirĩ eru.
Akĩmera atĩrĩrĩ, hata nyinyi hamjaiva.
Lakini let me say, kusema hakuna double harvest sio kusema hakuna.
Na wacha niwaambie, kuga gũtirĩ magetha maita merĩ ti gũtirĩ.
There are people in our midst that will receive double harvest as soon as now.
Kuna watu miongoni mwetu watapokea mavuno maradufu na karibu kama sasa, kwa jina la Yesu, kwa sababu mavuno maradufu ni sasa.
In the name of Jesus. Because double harvest is now. But let me tell you something.
Nikwambie kitu, mavuno maradufu sio shida.
Double harvest is not the problem. The problem is how to penetrate your pride.
Shida ni njia ya kupenya, Kuingia,
Upenye kiburi chako.
Uingire,
Uhote gũtoria mwĩtĩo waku.
ushinde kiburi.
Amwe aitũ rĩ, itĩkwo nĩ mwĩtĩo.
Wengine wetu mmeshikwa na majivuno na majigao, majivuno,
Ti thũ. Uweze tu kupenya kiburi.
utorie mwĩtĩo. My God.
Ndahoya tu wengine wetu
Amwe aitũ
majitu wako
arĩa makũgirĩrĩirie irimũ ciaku nĩ mwĩtĩo. My God.
upenye tu kiburi
Ũingĩre o hanini
upate double harvest.
ũgĩe na magetha maita merĩ.
Double harvest is not the problem.
Mavuno maradufu si shida.
The problem is how to return to the stronghold.
Shida ni jinsi ya kurudia kwenye ngome,
Because you must release yourself.
kwa sababu lazima ujiachilie.
Kwa sababu kama Mungu amesema kuna mavuno na kuna ngome.
Angĩkorwo Ngai nĩaugĩte kwĩna magetha na kwĩna yeah,
Yes.
ndio.
And God does not never will never lie.
Mungu haneni uongo.
So kazi yako ni kutafuta njia.
Wĩra waku nĩ gũcaria njĩra.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu, kabla ya ugerie kuhĩtũka,
Before you try it, uijaribu kupenya, tafuta Mungu akusaidie.
caria Ngai agũteithie.
Who are your enemies?
Adui wako ni akina nani kũrĩ magetha maku ma maita merĩ?
Wa double harvest. Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
The number one thing to know is who are your enemies for double harvest.
Jambo la kwanza kujua ni nani maadui wako kwa sababu ya mavuno maradufu,
Because you might be fighting what is not the enemy.
sababu unaweza kuwa unapigana na kile ambacho sio adui. Amen.
Hallelujah.
Ndiyo hivyo
So, returning is the problem.
kurudi ndio shida.
God bless you.
Bwana wabariki.
Returning is the problem.
Kurudi ndiyo shida.
And number one return
Na nambari ya kwanza ya kurudi ambayo tunatazama leo ni kurudi kupitia imani.
that we are looking at today is returning through faith. One of our enemies is unbelief.
Moja ya maadui wetu ni kutoamini. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
One of the hindrances, kile ambacho kinakataza tufike kwa double harvest yetu ni kutoamini.
Moja ya kizuizi kĩrĩa kĩgiragĩrĩria inĩ maita merĩ maitũ nĩ kwaga gwĩtĩkia.
Kutoamini ndio adui wa kwanza.
Kwaga gwĩtĩkia nĩyo thũ ya mbere.
So njia ya kwanza ya kwenda kwa mwamba wetu ni imani.
Njĩra ya mbere ya gũthiĩ kũrĩ wĩhitho witũ nĩ wĩtĩkio.
So returning to the stronghold
Amen. Kurudi kwenye ngome kupitia imani.
through faith. Hallelujah.
Amen.
Through faith.
Kupitia imani.
And the Bible says in the book of Hebrews 11:5 to 6.
Na maandiko yasema kwenye kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6.
Hebrews 11
Waibrania ni 11
verse 5 and verse 6.
Mstari wa 5 na wa 6.
By faith, Enoch was taken away so that he did not see death and was not found because God had taken him.
Kwa imani
For before he was taken, he had this testimony that he pleased God. But without faith, it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who seek him diligently.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kumhamisha alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani Haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nataka niwaambie, na ni vizuri uelewe kuanzia leo, hakuna mwanadamu anaweza kuhusiana na Mungu
Ngwenda ndĩmwĩre ũũ endwa, na nĩ wega ũmenye kumania gũtirĩ mũndũ ũngĩgwatanĩra na Ngai
kwa njia yeyote pasipo imani.
hatarĩ wĩtĩkio.
Mungu hatujawahi kumuona na hata hatujui anakuwaga wapi.
Ngai tũtirĩ twamuona na tũtiũĩ kũrĩa akoragwo.
Kile tunajua ni ya kwamba vile tulikuta watu wakisema ndio tunafuata.
Ũrĩa twakorire andũ makiuga nĩguo tũrũmagĩrĩra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna njia nyingine ya kuhusiana na Mungu isipokuwa njia ya imani.
Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kũgwatanĩra na Ngai tiga njĩra ya wĩtĩkio.
Biblia inasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani, maana kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu.
Maandĩko makauga andũ arĩa athingu matũragio nĩ wĩtĩkio, nĩ tondũ kĩrĩa gĩciare nĩ Ngai nĩ gĩtoragia thĩ. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema ya kwamba Enoko
Maandĩko makauga Henoko
alitembea na Mungu
athire na Ngai akĩoywo ona nĩgetha ndakone gĩkuũ.
akachukuliwa asione kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
Asife, Mungu akamchukua.
Ngai akĩmuoya, no maandĩko makauga atanoywo rĩ nĩ kwarĩ na ũira.
Lakini Biblia inasema kabla achukuliwe kulikuwa na ushuhuda. Bwana asifiwe. Na ushuhuda unasema ya kwamba alimpendeza Mungu.
Amen. Ũira ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ akenetie Ngai,
Lakini mshauri wa maandiko anasema,
no ũtaro wa maandĩko kauga atĩrĩrĩ, na akĩmenya ũũ,
lakini mjue ya kwamba hauna uwezo wa kumpendeza Mungu bila imani.
ndũrĩ na ũhoti wa gũkenia Ngai ũtarĩ na wĩtĩkio.
Sasa sikia, Enoko ametendewa jambo njema.
Thikĩrĩria, Henoko rĩ nĩekĩrwo ũndũ mwega.
Bwana asifiwe.
Amen.
Something good has been done to him.
Jambo nzuri limetendeka kwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuseme amepata double harvest.
Nĩ tuge nĩagethete magetha maita merĩ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Something good has been done to him.
Jambo nzuri limetendeka kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kuna jambo nzuri imefanyiwa Enoko.
Kwĩna ũndũ mwega wĩkĩirwo Enoko, no maandĩko makauga ekĩirwo ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩakenetie Ngai.
Lakini Biblia inasema amefanyiwa sababu amefurahisha Mungu.
Amen.
Unajua amefurahisha Mungu namna gani?
Nĩũĩ akenetie Ngai atĩa?
Ametoboa hiki kizuizi.
Nĩahotete kĩgirĩrĩria gĩkĩ gĩa kwaga gwĩtĩkia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wanapomshangilia, mshauri wa maandiko anasema, lakini kabla hamujamsherehekea
Arĩa maramũkenera, ũtaro wa maandĩko kauga no mũtanamũkũngũĩra, thikĩrĩriai ũira wake rĩrĩa akenirie Ngai.
usikieni ushuhuda wake ya kwamba alimpendeza Mungu. Lakini msikie ya kwamba pasipo imani
No ũigue ũũ, hatarĩ wĩtĩkio
hangeweza kumpendeza Mungu.
ndangĩahotire gũkenia Ngai.
So alipata double harvest kwa sababu alimfurahisha Mungu.
Nĩagĩte na magetha maita merĩ nĩ tondũ nĩakenirie Ngai.
Lakini kumfurahisha Mungu kulitokana na imani.
No gũkenia Ngai kwaumanire na wĩtĩkio.
Aliamini, Mungu akafurahi, akapata double harvest.
Nĩetĩkirie Ngai agĩkena, akĩgĩa na magetha maita merĩ. Amen.
So uzuri wa Mungu kwa Enoko ni kwa sababu ya imani.
Wega wa Ngai kũrĩ Henoko nĩ tondũ wa wĩtĩkio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema bila imani
No maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atarĩ wĩtĩkio
hauwezi kumpendeza Mungu.
ndũngĩhota gũkenia Ngai.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na ni vizuri tuelewe Mungu ndiye ngome.
Na nĩ wega tũmenye ũũ, Ngai rĩ nĩwe wĩhitho.
Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Na hauwezi kwenda kwa ngome ambayo haipendezwi na wewe.
Ndũngĩthiĩ wĩhitho-inĩ ũrĩa ũtakenetio nĩwe.
Unajua, zaidi ya kuwa Mungu kwa wanawake, kwa watoto ni mzuri,
Nĩ ũĩ Ngai makĩria ma gũkorwo e mwega kũrĩ ciana ciake.
nikwambie, Mungu huyo huyo ni mbaya sana kwa maadui.
Ngwĩre, Ngai ũcio o ũcio nĩ mũru mũno kũrĩ thũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Mungu is good to us.
Ngai rĩ ni mzuri kwetu.
But don't mistake his character.
Usichukulie tabia yake kwa mzaha.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is not 100% good to everyone.
Mungu si asilimia kwa mia mzuri.
There are people he must remove.
Kuna watu wanaweza ondoa.
Lazima aondoe the enemies of his people.
No, maadui lazima waondoe.
Biblia inasema kwa maadui wenu Mungu ni adui wao.
Maandĩko makauga kũrĩ thũ cianyu Ngai nĩ thũ ciake.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Enoko ametendewa.
Henoko rĩ Nĩekĩirwo ũndũ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini kutendewa kwake kuna sababu.
No kũhingio gwake
Bwana asifiwe.
Amen.
Amepenya ngome,
Nĩahĩtũkĩte agathiĩ wĩhitho-inĩ.
amepenya vizuizi
Nĩahĩtũkĩte kũrĩ igirĩrĩria cia kwaga gwĩtĩkia.
vya kutoamini. Wapendwa, mmoja wa adui wa double harvest
Ĩmwe ya thũ ya magetha maita merĩ nĩ kwaga gwĩtĩkia.
ni kutoamini. Lazima ufike mahali uombe Mungu akusaidie ushughulikie imani.
No nginya ũkinye handũ ũhoe Ngai agũteithie ũtuĩke wa kũrora wĩtĩkio.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema without faith you cannot please God.
Maandĩko makauga bila imani huwezi mpendeza Mungu.
Sababu wale wajao kwake
Nĩ tondũ arĩa mathiaga kũrĩ Ngai mamenye we
wajua ya kwamba yeye yuko.
nĩatũraga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu.
Your closeness with God
Ukaribu wako na Mungu unategemea imani yako.
depends on your faith. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Nĩ tũraiguana?
Ukaribu wako na Mungu.
Gũkorwo hakuhĩ gwaku na Ngai.
Wapendwa, usikubali kupuuza imani.
Endwa, ndũgetĩkĩre kũhũthĩrĩria wĩtĩkio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imani ni zaidi ya career.
Wĩtĩkio nĩ makĩria ma mũtugo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Paulo aliwaambia, nilipokuja kwenu nilikuja kwa udhaifu,
Paulo akĩmera, rĩrĩa ndokire kũrĩ inyuĩ, ndokire ndĩ na ũhũthũ,
na maneno yangu hayakuwa na mfululizo.
na ciugo ciakwa citiarĩ na kũrũmanĩrĩria.
I was not eloquent
Sikukuwa nikiongea vizuri
and I was very weak,
na nilikuwa mdhaifu, lakini nguvu za Mungu zilikuwa kazini.
but the power of God was at work. Na nawaambia sababu, so that your faith should not be put in your wisdom.
Akamera gĩtũmi, ili imani zenu zisiwekwe kwenye hekima ya mwanadamu.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu.
Most of us, we have faith.
Wengi wetu tuna imani.
Now faith is a feeling that something good will happen.
Imani ni hisia ambazo kitu kizuri kitatendeka.
That is faith.
Hiyo ni imani.
Having a feeling that tomorrow shall be better.
Kuwa na hisia ya kwamba kesho itakuwa bora.
But how it shall be better, that is another case.
Lakini itakuwa bora kivipi? Hiyo ni jambo jingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu.
Many of us have faith.
Wengi wetu tunayo imani na twajua itakuwa vizuri kesho.
And we know it shall be better tomorrow. Lakini imani yetu iko kwa biashara.
No wĩtĩkio witũ wĩ thĩinĩ wa biashara.
Kile nitafanya, nitajinyima kidogo.
Ũrĩa ngwĩka rĩ, nĩ ngwĩyuma hanini.
Ha?
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ninapataka 200,
Angĩkorwo nyonaga 200, ndĩe 100.
nitakula 100. Ha?
Aha.
Kwa sababu 100 miezi 6, Bwana asifiwe, ni kiwango fulani.
Nĩ tondũ 100 mĩeri 6. Amen. Nĩ mũigana ũigana ũna.
Njeterai mieri 6.
Ningojeeni miezi 6, nitakuwa
Nĩngagĩa na nguo ĩyo. Na hiyo nguo.
na nguo ĩyo.
I have faith.
Nina imani.
Do I have faith?
Je, ndina wĩtĩkio?
Yes. I have faith.
Nĩguo, nina imani.
After 6 months, I'll put on a new.
Nina imani. Nitavaa nguo mpya.
Lakini imani yangu is not in God.
No wĩtĩkio wako hauko katika Mungu. Amen.
It is in my way.
Iko katika hekima yangu.
My wisdom. My ability to fanya mahesabu.
Uwezo wangu wa kufanya mahesabu yangu.
So Paulo anawaambia, the reason why I was weak before you,
Paulo akamera atĩrĩrĩ, si kwamba nalikuwa mdhaifu kwenu,
sababu ya kuwa mdhaifu mbele yenu,
gĩtũmi ndĩ na ũhũthũ harĩ inyuĩ, nĩgetha mũmenye
ndio mjue matokeo ya nguvu za Mungu haitegemei nguvu zetu.
maumĩrĩra ma hinya wa Ngai ndũringanaga na ndwĩhokaga hinya witũ.
Usiweke imani yako kwa hekima yako.
Ndũkaiga wĩtĩkio waku kũrĩ ũũgĩ waku.
So people have faith, but their faith is deposited in what they do.
Watu wana imani, lakini imani zao zimewekwa kwa kile wanachofanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
You know, wakati ya nyakati za desi, na hiyo tunaitumiaga kwa sababu tumeishinda.
Wajua mahinda ma ndeci, nĩyo tũmĩhũthagĩra tondũ nĩtwamĩtoririe.
We have defeated it.
Tulishinda kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
What I have today is more than what I lost.
Kile nilicho nacho leo ni zaidi ya kile nilichokuwa nacho. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Siku za desi
Matu
Tulipoenda kwa ofisi,
Rĩrĩa twathire kũrĩa obici, tũkĩrwo atĩrĩrĩ,
tukaambiwa baada ya wiki 5,
thutha wa wiki
5 weeks, wiki 3, ukipatiana 24,000
3, ciarĩ ithatũ, waneana 24,000
unapewa 24,000
ũgacigatarwo maita matatũ.
Mara tatu. So tulikuwa tunaketi chini.
Twaikaraga thĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninafanya hesabu ya pesa ya miezi 4.
Ngeka ithabu rĩa mbia cia mĩeri 4.
Ngona ndĩna mbeca cingĩgũra mũgũnda.
Ninaona nikiwa na pesa za kununua shamba.
Sasa kile tulikuwa tunafanya, we were becoming rich in the name of Desi.
Ũrĩa twekaga rĩ, tuli tajiri kwa jina la Desi.
Mimi nilikuwa naambia watu ningojeni kidogo.
Ndetheraga andũ njeterera hanini, nitaendesha gari mpya kwa jina la Desi.
I will drive a new car in the name of Desi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua uzuri, sisi tunajisemaga.
Wega rĩ, Ithuĩ nĩ twĩyugaga.
Hata nyinyi najua kuna watu kadhaa hapa
Na nĩ kwĩna andũ maigana ũna gũkũ
walifanya miujiza, walijitia moyo in the name of Desi.
Mekĩrire hinya na rĩtwa rĩa Jesi Desi.
Their faith was not in God.
Imani zao haikukua katika Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulifanya mambo, we had faith.
Twekire maũndũ gũtarĩ
We had faith. Faith is a feeling that tomorrow I will have what I don't have today.
Imani ni hisia ya kwamba kesho nitakuwa na kile ambacho sina leo.
That is,
Hiyo ndiyo imani.
it is the substance
Ni ile bayana
of the things hoped for.
ya mambo yatarajiwayo.
Faith is the tangibility
Imani ni kile kitu kinachoguzika kupitia imani na tumaini.
of hope. I can see what I'm saying,
Naweza ona kile nasema, kile ninachotumainia, kwa sababu ninayo imani.
what I'm hoping for, because I have faith. But my faith is in something else.
Lakini imani yangu iko kwa kitu kingine tofauti. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaelewa?
Nĩ tũranyita.
Mwambie jirani, bila imani
Ĩro ũcio mũriganĩtie gũtarĩ wĩtĩkio hakuna kuonana na Mungu.
hamwezi kuonana na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, biashara za Mungu.
Biashara cia Ngai.
Bwana asifiwe. Ni za imani.
Amen. Nĩ cia wĩtĩkio.
Imagine Biblia inasemaga hata maombi unayoyaomba utarudishiwa kama uko na imani.
Maandĩko maugaga ũũ, ona mahoya marĩa ũhoyaga ũgũcokerio angĩkorwo wĩna wĩtĩkio. Amen.
Hata sasa imagine vile tunaombaga.
Mahoya Mahoya ũrĩa tũhoyaga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataja mambo makubwa makuu.
Tũgwetaga maũndũ manene.
Did you ever know God does not listen so much to what you're saying than what is in your spirit?
Je, wajua Mungu hasikizi kwa kile unachosema, lakini ni kile kilicho kwa roho.
Because according to Jesus, our Father already knows
Kulingana na Yesu, Baba wetu anajua
what we need.
kile tunahitaji.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Ithuĩ nithuĩ twĩraga Ngai kĩrĩa tũrenda.
Ni sisi tunamwambia Mungu kile tunahitaji.
Ngai nĩoĩ.
Mungu hujua.
Ngai nĩoĩ.
Mungu hujua.
So he answers because we have faith.
Anajibu kwa sababu tuna imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we speak to him and he is looking to our spirits.
Tunanena kwake anapotazama roho zetu na akarora huyu mtu anaitisha gari, ako na imani ya hiyo gari.
And he is anaangalia mũndũ ũyũ aretia ngari ena wĩtĩkio wayo. Do you know there are times you build faith in something
Je, unajua kuna wakati unajenga imani kwa jambo fulani, hauneni juu yake.
and you don't speak about it? Biblia inasema yule jamaa alikuwa ameketi tu at the beautiful gate.
Maandĩko makauga ũrĩa mũndũ ũrĩa waikarĩte mũrango-inĩ ũrĩa mũthaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yohana na Petro na Yohana walikuwa wanaingia kuomba, wakamuona akiomba vitu.
Na Johana Petro na Johana maingĩraga kũhoya, makĩmuona akĩhoya thendi.
Peter akamwambia, dhahabu na fedha hatu, lakini kile tulicho nacho tutakupatia.
Petro akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thahabu na fedha tũtirĩ, no kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ tũgũkũhe.
Lakini Biblia inasema ya kwamba kabla hajaamuka, Peter was able to see to his face na akaona he has received faith.
Maandĩko makauga atanokĩra, Petero aliona imani yake, akiona nĩamũkĩrĩte wĩtĩkio.
He saw faith.
Aliona imani, alipeleka mkono wake, akinyita guoko gwake amũteithie wĩtĩkio wake, lakini aliona imani.
So he held his hand, alimshika mkono wake amsaidie imani yake. But he saw faith. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia hivi leo.
Thikĩrĩria ũmũthĩ ũyũ,
Everybody that has faith for double harvest,
kila mmoja aliye na imani ya mavuno maradufu Ataipokea.
they will see God. Bwana asifiwe.
Amen.
There's not a matter that God has spoken. You must fight your unbelief.
Lazima upigane,
Upambane na kutoamini.
Upambane na kwaga gwĩtĩkia gwaku.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani, pastor hana shida.
Pastor ndarĩ na thĩna.
And as I speak to you, I am speaking to myself.
Ninapokunenea, ninajinenea mimi mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
We must fight unbelief.
Lazima nipigane na kutoamini, kwa sababu bila imani hakuna mavuno maradufu.
Because without faith, no double harvest. Because unbelief is a barrier.
Kwa sababu kutoamini ni kizuizi.
So if you will become a prisoner of hope,
Ukiwa utafanyika mfungwa wa tumaini, lazima uwe na imani.
you must have faith. Bwana asifiwe.
Amen.
And therefore the Bible says that when he never died,
Maandiko yasema kabla ya afe hakufa,
it is not because he was any superior.
si kwa sababu alikuwa mtu kitofauti sana.
Kwamba alipendelewa.
Hakuwa na upendeleo, alikuwa na ushuhuda.
He has a testimony. Bwana asifiwe.
Amen.
That is why
Hiyo sababu
every time God does something to you,
kila wakati Mungu kitu,
if it is the doing of the Lord,
iwapo ni matendo yake Mungu, lazima uwe na ushuhuda.
you must have a testimony. Asifiwe Yesu.
Amen.
Because a testimony, it is the miraculous doings of God
Kwa sababu ushuhuda ni ya Mungu ya utendaji wa kazi ambayo yabadilisha maisha yako.
that has changed your life. That is a day. Bwana asifiwe.
Amen.
So Enoch saw grace.
Henoko akaona neema,
Like the grace we was seeing double harvest.
kama neema ya kuona
But we are going to our stronghold
yetu kupitia imani.
through faith. So number two, I want you to understand.
Namba ya pili nataka uelewe, namba ya kwanza nataka ujue, hakuna njia nyingine tunahusiana na Mungu ila tu ni kwa imani.
So number one, I want you to know there is no other way we relate with God except faith. Number two, you need to understand that everyone that is born of God
Namba ya pili lazima uelewe ya kwamba yeyote azaliwaye na Mungu
is called to overcome the world.
ameitwa na ili ashinda ulimwengu.
And the power that overcomes the world
Nguvu zinazoshinda ulimwengu ni imani yetu.
is our faith.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Faith is the agent
Imani ndio ile kitu ya msaada
or the help that helps us to overcome the world.
inayotusaidia kushinda ulimwengu.
Every believer is born of God.
Kila muumini amezaliwa na Mungu.
Everyone that is born of God is a righteous man.
Kila mmoja ambaye amezaliwa na Mungu ni mwenye haki, na wenye haki wataishi kwa imani.
And the righteous shall live by faith.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni wa Mungu,
Angĩkorwo wewe wa Ngai nĩ ũgũtoria thĩ.
utashinda ulimwengu. My God, my God.
Amen. Hallelujah.
You will overcome the world.
Utashinda ulimwengu.
But the power that overcomes
Lakini nguvu zinazoshinda ziko katika imani.
is in our faith. Number three, when we put our faith into practice,
Ya tatu, tunapoweka imani zetu katika mazoezi,
it lifts us from one level to another.
inatuinua kiwango kimoja kingine.
In the book of Matthew 21, 21 and 22,
Kwenye kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 22,
wanafunzi wanakuja kwa Yesu na wanamwambia, ona ule mti ulilaani umekauka.
Arutwo magĩũka kũrĩ Jesũ makĩmwĩra, tarora mũtĩ ũrĩa ũrarumire rĩu nĩ mũũmũ.
Yesu akawaambia, truly, truly I say unto you,
Jesũ akĩmoria, oma oma ndamwĩra ũũ, angĩkorwo mwĩna wĩtĩkio,
if you have faith, you will not only speak to the tree,
hamtanenea tu miti, mutanenea milima.
you will speak to the mountain.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Now listen, beloved.
Sikiza mpendwa, imani, thikĩrĩria, wĩtĩkio rĩ ndiambagia kĩrĩma.
Faith, sikia. Imani haianzi kwa mlima. Oh Yesu, Yesu, Yesu.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amina.
Tusikizane wapendwa.
Tuiguane endwa.
Imani inaanzaga kwa kutafuta hii.
Wĩtĩkio wambagĩrĩria na ũndũ wa gũcaria ĩno.
Let me tell you.
Nikwambie,
The first day
siku ya kwanza
I borrowed money
nalikopa pesa
to a financial institution,
katika institute za kifedha,
nilikopa 30,000.
Ndakombire 30,000 Na ndetigĩrĩte na ngagĩa guoya.
Na nilikuwa mwoga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wacha nikwambie.
Reke ngwĩre, Ndiakomaga.
Sikuwa nalala. Ngiri mĩrongo cigana?
30,000.
Kwanza wacha nikwambie.
Reke ngwĩre,
Walipoleta
Rĩrĩa marehire maratathi
ya kuandika to commit yourself,
ma kwandĩka ũrĩa ũkwĩneana,
wanasema uandike kila utataka kichukuliwe.
Makauga kĩrĩa ũngĩenda kũneana.
Ninauliza mama ndukae matari na wĩtĩkio nani?
Ehe.
Kwani hawaniamini?
Kwani matiranjĩtĩkia?
Sitaki hiyo pesa and I refused.
Ndikwenda mbia icio na ngĩrega.
Nikaangalia shida vile inanisumbua.
Ngĩrora thĩna ũrĩa ndĩ naguo. Aha.
Ngiuga nĩrehwo fomu ĩyo.
Nikasema ile fomu iletwe mara moja.
Ndageria gwetha nĩkĩ kĩngĩrĩha ngiri 30.
Ni
But I said, God,
Nikasema Mungu onekana kwa haya.
appear in this. Na tukachukua 30,000.
Na tukiheo 30,000.
Na tukaendelea.
Na tũgĩthiĩ na mbere.
Na tukaendelea.
Na tũgĩthiĩ na mbere.
Tulipomaliza tukasikia hii.
Twarĩkia tukiuga aha.
Hii.
Ĩĩ.
Ai ai.
Aya.
Reke tuoe igana. Reke tuoe kĩ?
Tuchukue 100.
Tukachukua bado tukiwa waoga.
Tuliona kauoya.
Tukachukua bado tukiwa waoga.
Tukioya tuliona guoya.
Bado tukachukua tu na tukakosa usingizi muda kadhaa,
Tukioya na tukiaga toro kwa ihinda.
alafu tukaanza kuli hey, hai nitwariha, tukachukua 150.
Na tukiambĩrĩria kũrĩha. Aha. Ndio. Tumelipa. Tukioya 150.
Sasa 150 itukalia
Rĩu 150 cigĩtũikarĩra.
mpaka tukaandikiwa mabarua
Ĩkĩrwo marũa.
guarantors, wakaandikiwa barua, huyu jamaa ameshindwa kufanya nini?
Wale magaratas. Mũndũ ũyũ nĩ aremetwo nĩ kũrĩha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukasumbuka, tukasumbuka, tukatafuta njia ya kupata 150 kwa neema.
Tũgĩthĩnĩka, tũgĩteangĩka, tũgĩcaria njĩra ya kuona ngiri igana rĩa 50 na ũndũ wa ũtugi.
Unajua kama tungeendelea kupokea kuchukua 30
Tũngĩathire na mbere kuoya 30,
hatungejua jinsi ya kulipa 150.
tũtingĩamenyire njĩra ya kũrĩha 150.
So Mungu akatufungua macho, akatuonesha kanji.
Ngai agĩtũhingũra maitho, agĩtuonia njĩra.
After tumeambiwa tumeshindwa, tukapata zote, tukalipa mara moja.
Thutha wa kwĩrwo nĩ twatorio, tũkĩona ciothe, tũkĩrĩha o rita rĩmwe.
Tulipolipa tukasema hey,
Rĩrĩa twarĩhire tũkiuga aha,
twariha.
tumelipa.
To cut long story short,
Kwa kufanya hadithi kubwa iwe dogo,
ndioyaga 30
sichukui 30 sasa,
tondu riu ndiaragĩria mĩtĩ kũma.
sinenei miti kukauka.
Wĩtĩkio wakwa rĩu waragĩria irĩ.
Imani yangu sasa hunenea milima.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Wambĩrĩria kũhũthĩra wĩtĩkio, reke ndĩmwĩre, wĩtĩkio rĩ nĩguo twarithagia mũithikiri,
Nikwambie, imani ndio huendesha baiskeli.
ũgacoka ũkoima mũithikiri-inĩ, wĩtĩkio ũgathiĩ nduthi-inĩ.
Unatoka kwenye baiskeli unaenda kwa imani kwenye motorbike.
Wĩtĩkio ũcio nĩguo ũkũraga, ũgatwarithia ngari.
Ile imani inakuwa, unaendesha gari.
Mwathani arogocwo.
Amen.
So Jesu amerire atĩrĩrĩ, tigai kũmakio nĩ mũtĩ, wĩtĩkio rĩ waragĩria irĩma.
Yesu akawaambia, msijarishwe na mti. Imani hunenea milima.
I pray in the name of Jesus, by your faith you will speak to mountains.
Nasema kwa jina la Yesu, kwa imani yako unenea milima. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want you to understand, when you have faith, faith will take you to great levels.
Nataka uelewe, wakati una imani, imani itakupeleka kiwango cha juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, niwaambie na kusema ukweli mbele za Mungu sio kiburi.
Endwa ndĩmwĩre, kwaria ma mbere ya Ngai ti mwĩtĩo.
Mimi sina watu wengi
Ndirĩ na andũ aingĩ
wamesimama kwa maisha yangu wakanipea kitu.
marũgamĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa makahe kĩndũ.
Mimi nakwambia, lakini Ngai andugutanĩtie
Ngakwĩra ũguo, niweka pale, ninaanguka nikiamka mpaka imani yangu imekua.
ngagwa ngĩũkĩraga nginya ngakũria wĩtĩkio. Ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ Ngai no ahote.
Leo najua Mungu anaweza.
Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, ona ndiĩtĩkagĩria Ngai ngari, ndĩmwĩtĩkagĩria ndege.
Niwaambie watu wa Mungu, hata nikimwaminia, ninamwaminia ndege. Amen.
Faith will take you to great heights.
Imani itakupeleka kwa mambo makuu.
Let me tell you, what will grow your life
Nikwambie, kila kitakuza
is not your career,
si ile kazi unayofanya, ni imani yako.
it is your faith. Hiyo imani iliongelesha mti.
Wĩtĩkio ũcio warĩirie mũtĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ũrĩaragĩria, utaongelesha mti ukauke,
Ũrĩaragĩria mũtĩ ũkoma,
unaenda tu na hata sasa umeacha kuongea, unaongea tu na moyo,
ũgaria tu na ngoro na mti unakauka.
na ngoro mũtĩ ũkoma. Aya, ũgathiĩ tu ona rĩu ndũrabatara kwaria na ngoro na ndũrabatara kwaria na kanua, no kũhĩtũka wahĩtũka
Utaji kuongea na moyo na mdomo unapita tu, mti unakauka.
mũtĩ ũgeka atĩa? Mũtĩ ũkoma. Rĩu ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ kwa mĩtĩ nĩ ndeka atĩa?
Kwa miti nimefanya nini?
Ndauma.
Nimetoka sasa.
Wona andũ makĩarĩria mĩtĩ, makĩhũrithagia matira, ũkamera niĩ mĩtĩ no kũhĩtũka njĩkaga.
Ukiona watu Miti mimi ni kupita, napitia tu. Napita tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ũkambĩrĩria kwarĩria kĩndũ kĩngĩ kĩnene nene.
Unaanza kuangalia kitu
Let me tell you something.
Niwaambie kitu.
Faith will help you.
Imani itakusaidia.
But listen as I finish.
Ninapomaliza, imani
Faith lazima uanze kuitamani.
No nginya wambĩrĩrie kũmerirĩria.
Lazima uanze kuongea na Mungu
No nginya wambĩrĩrie kwaria
kuhusu imani yako.
Na Ngai igũrũ rĩgiĩ wĩtĩkio waku.
Hoya Ngai wĩtĩkio.
Omba Mungu imani.
Aria na Ngai mambo yanayohusu na imani.
Aria na Ngai maũndũ marĩa makoniĩ wĩtĩkio.
Unajua wapendwa, tumefika mahali tunataka imani ije.
Nĩ tũkinyĩte handũ nĩ tũrenda wĩtĩkio ũke.
We have no so much concern with it.
Hatuhusiki katika imani.
Hatuna ule mvuto, hatuna kilio, hatuna tamaa.
Gũtirĩ na kĩrĩro, Gũtirĩ na merirĩria.
Let me tell you, beloved, what you need in the weakest life you are living
Niwaambie wapendwa, kila wahitaji katika udhaifu ulio nao ndani yake ni imani.
is your faith. And I pray in the name of Jesus, may you receive faith that will speak to mountains.
Ninaomba kwa jina la Yesu, na upokee imani ambayo italima.
So when you receive faith, you start going levels.
Unapopokea imani, unaanza kuenenda kwa viwango.
Sisi tuliambiwa kanisa lazima uwe na millions.
Hallelujah. Twerirwo kanitha no nginya ũkorwo na mamirioni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nilikuwa nimewachwa kwa kanisa la Muronyo likiwa halina watu.
No niĩ rĩ, ndatigĩtwo kanitha wa Mũrũnyũ ũtarĩ andũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipochaguliwa watu wakaenda, nikawachwa na wachache, tukapiga injili,
Rĩrĩa ndathurirwo, andũ magĩthiĩ, ngĩtigwo na nini, tũkĩthiĩ na mbere kũhunjia ũhoro wa Ngai, andũ makĩiyũra, Tũgĩtũmwo.
wakajaa, tukatumwa Wonderland. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukapatiwa pasipo mtu hata mmoja,
Tukiheo gũtarĩ mũndũ ona ũmwe, tũkĩhunjia ũhoro wa Ngai, andũ magĩũka, ngĩtũmwo Upper Hill, andũ makĩũra.
tukachapa injili, watu wakakuja, nikatumwa hapa Hill, watu wakahepa. Let me tell you, nilipoenda Upper Hill, Benson huyu hapa ni mashahidi,
Nikwambie, Beni nĩ mũira, watu 100, Ngĩtigwo na andũ 20 na kĩndũ.
100 people, niliwachwa na watu 20 na kitu. Na unajua mimi niko na imani.
Na nĩwe niĩ ndĩna wĩtĩkio.
I stood there.
Nikasimama pale.
By the time we are coming out,
Wakati nilikuwa nikitoka, Viti zilikuwa zimejaa.
itĩ nĩciaiyũrĩte. Sasa nikiambiwa ni milioni,
Ngĩrwo nĩ mamirioni rĩ, ngarega.
Sio milioni, ni imani ndani ya Yesu.
Ti milioni, nĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu.
So tulipokuja hapa tukiwa na mchungaji Kuria na watu wengine, tulipoandika budget
Rĩrĩa twokire gũkũ twĩna Pastor Kuria na andũ angĩ, rĩrĩa twandĩkire bajeti tũkĩmĩhingũra
Tuliifungua
literally,
ũguo tu.
Tukamwambia Bwana, this is our budget,
Ĩno nĩyo bajeti itũ Mwathani, Tafadhali isome.
please read. 470,000.
470,000.
Wacha nikwambie, hwaĩ-inĩ gũgĩkinya,
Reke ngwĩre, jioni ikifika, tukapigiwa simu.
tukĩhũrĩrwo thimũ, Nikaulizwa, kaĩ ceki ĩno yaku waugire ũkarĩra rĩ?
Ngĩũria atĩrĩrĩ, Kwani hii cheki yako utakujia lini?
Ngĩmera atĩrĩrĩ, si miezi 4 imepita mlininyima.
Githĩ mĩeri 4 ndĩathirire na nĩmũnyumĩte?
Wakaniambia hapana, iliandikwa.
Makĩnjĩra aca, nĩ nyandĩke.
Kumbe Ngai amehithĩte eterere wĩtĩkio.
Kumbe Mungu aliificha ili angojea imani.
Tukapatiwa cheki.
Tukinengerwo ceki.
Si sasa unajua kile kile happen?
Githĩ ndũramenya ũrĩa gwekĩkire?
Mwambie jirani, hauhitaji milioni,
Ndũrabatara mamirioni ma mbia, ũrabatara o wĩtĩkio wika.
unahitaji Imani ndio gari ambayo inaletaga pesa mahali zinahitajika.
Wĩtĩkio nĩguo ngari ũrĩa ũrehaga mbia Harĩa cirabatarania.
Kama unalilia pesa, achana na pesa, lilia imani yako.
Angĩkorwo ũrarĩrĩra mbia, tigana na mbia rĩu, Rĩrĩra wĩtĩkio waku.
Yesu walipomuuliza, kwa nini hatukuweza kufukuza huyu pepo?
Jesu rĩrĩa oririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũtanahota kũingata ndaimono ĩno?
Akawaambia, it is lack of faith.
Akĩmera atĩrĩrĩ, Ni kukosa imani, Ti kĩndũ kĩngĩ.
Sio kitu ingine. Mumeokoka, hata mnanifuataga, lakini nilipowatazama mũraingataga maroho,
Nĩguo nĩ mũhonokete na nĩ mũnũmagĩrĩra, no rĩrĩa ndĩramũrora, mlikuwa mnafukuza pepo,
mũtiarĩ na kĩndũ.
Hamkuwa na kitu.
Cry for faith.
Lilia imani.
Chana na pesa.
Tigana na mbia.
We niwe Ngai ũrĩa mũtongu we.
Mungu ni tajiri.
Do you know how rich God is?
Mungu ni mtajiri kiasi gani?
God himself is saying, I'm looking for faith. Na unatafuta pesa.
Anatazama imani.
Kai. Mwathani. Handũ hawethe faith.
Badala utafute imani,
Ujifunge ukose kukula.
Wĩhinge ũtigane na irio.
Wambie Mungu ngiuma haha ngorwo na wĩtĩkio ũrĩa ũkomandaga milioni.
Bwana, nikitoka hapa niwe na imani ambayo inaamurisha milioni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ama unafikiria Yesu alikuwa anasema milima ile ya Dundori?
Kana ũreciria Jesu aragia igũrũ rĩgiĩ irĩma cia Ndũndũri?
Do you know some of us 100 shilling is a mountain?
Unajua wengine wetu shilingi 100 ni mlima.
Huh? Bwana asifiwe.
Amen.
Do you hear what I'm saying?
Unasikia kile nasema?
Receive faith.
Pokea imani.
I pray receive faith.
Yes, pokea imani.
Fight for faith. So Paul tells Timothy, fight a good fight of faith.
Pigania imani. Paulo akamwambia Timotheo, pigana vita vizuri vya imani.
Fight for faith.
Pigania imani.
Don't fight for anything else.
Usipiganie chochote.
Look for faith.
Tazama imani. Amen.
Tafuta imani.
Neguo.
So I return to the stronghold through faith.
Kurejea kwenye ngome kupitia imani.
Your faith will take you to the stronghold.
Imani yako itakurudisha kwenye ngome.
And at the stronghold, that is where double harvest is.
Na katika ngome, hapo ndipo mavuno maradufu ipo.
Receive faith. I pray receive faith.
Pokea imani. Nakwambia pokea imani.
I say receive faith.
Napokea, nakwambia pokea imani.
Receive faith. Receive faith.
Pokea imani.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Inamisha uso wako
Kwa dakika mbili.
Inamia ũthiũ waku ndagĩka igĩrĩ.
Mwambie Bwana ũyũ wĩtĩkio karĩ kĩ Ngai.
Mwĩre Mwathani, hii imani ni nini?
What is this that is called faith?
Oh, remashere balade.
Lord, what is this, God, that moves mountains?
Imani nini hii Mungu ambayo inasonga
When mountains are standing before me, oh Lord, what is this that is called faith?
wakati milima imesimama mbele zangu. Bwana, ni nini hii inaitwa imani?
Lord, help me.
Mungu nisaidie, nipe kufahamu wa haya ni nini.
Give me an understanding of what faith is. Lord, I'm crying for faith.
Bwana, nalilia imani.
Oh Lord, give me faith.
Baba, nipe imani.
I need faith.
Nahitaji imani.
Lord, I pray.
Naomba nifundishe kufanya katika imani.
Teach me to operate by faith. Help me to have that faith. Oh Lord, I pray.
Saidia niwe na imani.
For without faith, I cannot please you.
Ninaomba kwa kuwa bila imani siwezi kukupendeza.
For them that come to you, they must believe that you are.
Bwana, ninapokuja kwako lazima waamini yupo.
Lord, I pray for faith.
Repashiarabagaru.
Lord, I pray for faith. Oh Lord, touch my life.
Ninaombea imani, naomba imani, naomba imani.
Deliver me from every unbelief. Every unbelief.
Roka shata.
Rekante rapo zelanda.
Reka santa rabasia.
Jehova Mungu mwenye nguvu na uweza, mwenye rehema na huruma na upendo, wewe unasema Baba, kwa imani twakupendeza.
Reka sheto kabasia da. Reposata yakamanto boza. Lord, Lord, Lord,
Nipe hii imani kupendeza.
Lord, Lord, Father, give us faith, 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 faith.
Raya zelo loshia yekaribu agada.
Give us faith, Lord. We are crying for faith, Lord.
Yes, Jehovah. Yes, Lord.
Faith that moves mountains that are ahead of us, our Father.
Yekaroposita lakote laloshila bagadia.
Moves faith that takes us to the stronghold.
Yekoti likashi ya radeko telanda vazaya.
Without it, we cannot please you, Father.
Yeto rikazoneria aloshele katone bagra shiroke pagadi.
Give me faith, Lord. Speak me about it. Teach me. Teach me, Father. Help me to operate by faith.
Riekatiloneza alorishiata balandi.
Lord, I lift my eyes unto you.
Jehova Mungu wangu, Jehova rakoshilatu.
Help me. Help me. Help me. Help me.
Yes, Lord. Yekotelada.
Help me, Father. Help me.
Nĩguo Ngai, nyongerera wĩtĩkio.
Help me.
Gwĩtĩkie Ngai.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
It is truly our season,
Ni kweli hakika ni majira yetu, majira ya mavuno maradufu.
a season of double harvest. As we return to our stronghold.
Tunaporejea kwenye ngome,
You are our stronghold.
wewe ndiwe ngome letu,
And our return is by faith.
na kurejea kwetu ni kwa imani.
We pray in the name of Jesus.
Tunaomba kwa jina la Yesu, tuhudumie, tusaidie tupokee imani, tufundishe jinsi ya kupokea, Tufundishe jinsi ya kuitumia, tusaidie kunenea milima iliyo mbele zetu kwa jina la Yesu.
Minister to us. Help us to receive faith. Teach us how to receive it. Teach us how to use it. Help us to speak to mountains that are ahead of us. In the name of Jesus. Father, we thank you that even the trees that have dried,
Baba, twakushukuru na hata miti iliyo kavu ni kupitia imani yako ya kwamba ilikauka.
it is by your faith that they have dried. And we thank you, our Lord, even for what we have been able to do through faith in the name of Jesus.
Tunakushukuru Baba wetu kwa sababu ya kile tunachoweza kufanya kupitia imani kwa jina la Yesu.
We thank you today. How we pray that every member of this church, they will desire faith more than their wisdom.
Tunakushukuru leo Baba, tunaomba kila mshirika wa madhabahu haya awe na shauku ya imani kuliko hekima yake, wawe na shauku ya imani kuliko kile wanachofanya.
They will desire faith more than what they do. We pray, our Father, our success is in the name of faith that comes from you.
Tunaomba Baba wetu, kufaulu kwetu uko katika jina la imani unaotokana nawe. Yes Lord.
Lord,
Baba Mungu, tunaomba
we pray if we have connected our faith
iwapo tumepatanisha imani zetu
with our wisdom, we remove it now.
na hekima yetu, tunaiondoa sasa.
Lord, if our focus
Baba Mungu, iwapo mtazamo wetu ni pesa tunazopata, tunaondoa imani yetu hapo.
is the money we get, we remove our faith there. Lord, if our faith is our relatives,
Baba Mungu, iwapo imani zetu ni watu wa jamii zetu, twaondoa pale.
we remove it there. And Lord, we pray, we connect our faith
Baba, tunaomba tunapatanisha imani zetu na wewe Bwana,
with you, that you may be pleased
ili tukupendeze
and give us a double harvest.
na utupatie mavuno maradufu.
Therefore, Lord, we thank you because the double harvest
Hivyo Baba, twakushukuru kwa sababu mavuno maradufu ni sehemu yetu kupitia imani.
is our portion through faith. We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na tukubariki kwa jina la Yesu twaomba.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus because of faith.
So what you need
Kila wahitaji
is not money.
pesa,
Work hard in faith.
fanya bidii katika imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
470,000.
Wacha nikwambie, hwaĩ-inĩ gũgĩkinya, tukĩhũrĩrwo thimũ, nikaulizwa, kaĩ ceki ĩno yaku waugire ũkanea rĩ?
Reke ngwire, jioni ikifika tukapigiwa simu, ngĩũria atĩrĩrĩ, kwani hii cheki yako utakujia lini?
Ngĩmera atĩrĩrĩ, si miezi minne imepita mlininyima.
Githĩ mĩeri ĩna ndĩathirire na nĩmũnyimĩte?
Wakaniambia hapana, iliandikwa.
Makĩnjĩra aca, nĩ nyandĩke.
Kumbe Ngai amĩhithĩte eterere wĩtĩkio.
Kumbe Mungu alificha ili angoje imani.
Tukapatiwa cheki.
Tukinengerwo ceki.
Si sasa unajua kile kilihappen?
Thĩ ndũramenya ũrĩa gwekĩkire.
Mwambie jirani, hauhitaji milioni,
Ndũrabatara mamirioni ma mbia, ũrabatara o wĩtĩkio wika.
unahitaji imani. Imani ndio gari ambayo inaletaka pesa mahali zinahitajika.
Wĩtĩkio nĩguo ngari ũrĩa ũrehaga mbia harĩa cirabatarania.
Kama unalilia pesa, achana na pesa, lilia imani yako.
Angĩkorwo ũrarĩrĩra mbeca, tigana na mbia rĩu, rĩrĩra wĩtĩkio waku.
Yesu walipomuuliza, kwa nini hatukuweza kufukuza huyu pepo?
Jesu rĩrĩa atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũtanahota kũingata ndaimono ĩno?
Akawaambia, it is lack of faith.
Akĩmera atĩrĩrĩ, ni kukosa imani, ti kĩndũ kĩngĩ.
Sio kitu kingine. Mumeokoka, hata mnanifuataga, lakini nilipowatazama mũraingataga maroho.
Nĩguo nĩ mũhonokete na nĩ mũnũmagĩrĩra, no rĩrĩa ndamũrora, Mlikuwa mnafukuza pepo,
Mũtirarĩ na kĩndũ.
hamukuwa na kitu.
Cry for faith.
Lilia imani, tigana na mbia.
Achana na pesa. Wewe ni Ngai ũrĩa mũtongu we.
Mungu ni tajiri, Mungu ni mtajiri kiasi gani?
Do you know how rich God is? God himself is saying, I'm looking for faith.
Anatazama imani.
Anatafuta pesa. Hai. Mwathani. Handũ hawethe faith,
Badala utafute imani,
ujifunge ukose kukula.
wĩhinge ũtigane na irio.
Mwambie Mungu, ngiuma haha, ngorwo na wĩtĩkio ũrĩa ũkomandaga milioni.
Bwana, nikitoka hapa niwe na imani ambayo inaamurisha milioni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ama unafikiria Yesu alikuwa anasema milima ile ya Dundori?
Kana ũreciria Jesu aragia igũrũ rĩgiĩ irĩma cia Ndũndũri?
Do you know some of us 100 shilling is a mountain?
Unajua wengine wetu shilingi 100 ni mlima.
Huh? Bwana asifiwe.
Amen.
Do you hear what I'm saying?
Unasikia kile nasema?
Receive faith.
Pokea imani.
I pray receive faith.
Yes, pokea imani.
Fight for faith. So Paul tells Timothy, fight a good fight of faith.
Pigania imani. Paulo akamwambia Timotheo, pigana vita vizuri vya imani.
Fight for faith.
Pigania imani.
Don't fight for anything else.
Usipiganie chochote.
Look for faith.
Tazama imani. Amen.
Tafuta imani.
Nĩguo
So I return to the stronghold through faith.
kurejea kwenye ngome kupitia imani.
Your faith will take you to the stronghold.
Imani yako itakurudisha kwenye ngome,
And at the stronghold, that is where double harvest is.
na katika ngome Hapo ndipo mavuno maradufu ipo.
Receive faith.
Pokea imani.
Pray, receive faith.
Nakwambia pokea imani.
I say receive faith.
Napokea, nakwambia pokea imani.
Receive faith. Receive faith.
Pokea imani kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Inamisha uso wako kwa dakika 2.
Inamia ũthiũ waku ndagĩka 2.
Mwambie Bwana, ũyũ wĩtĩkio karĩ kĩ Ngai?
Mwĩre Mwathani, hii imani ni nini?
What is this that is called faith?
Wore mashere balale.
Lord, what is this, God, that moves mountains?
Imani ni Mungu ambayo
When mountains are standing before me, oh Lord, what is this that is called faith?
wakati milima imesimama mbele zangu. Bwana, ni nini hii ambayo inaitwa imani?
Lord, help me.
Mungu nisaidie, nipe kufahamu wa haya ni nini.
Give me an understanding of what faith is. Lord, I'm crying for faith.
Bwana, ninalilia imani.
Oh Lord, give me faith.
Baba, nipe imani, nahitaji imani.
I need faith. Lord, I pray.
Naomba nifundishe kufanya imani, nisaidie niwe na imani.
Teach me to operate by faith. Help me to have that faith. Oh Lord, I pray.
Baba, ninaomba kwa kuwa bila imani siwezi kukupendeza.
For without faith, I cannot please you. For them that come to you, they must believe that you are.
Bwana, ninapokuja kwako lazima uamini yupo.
Lord, I pray for faith.
Rekashiarabagayo.
Lord, I pray for faith. Oh Lord, touch my life.
Then ninaombea imani, naomba imani, naomba imani.
Deliver me from every unbelief. Every unbelief. Roka sata, reka sata rabasia, reka sheto kabasia repo sata yakamanto bosa.
Rekatebakozelani. Jehova Mungu mwenye nguvu na uwezo, mwenye rehema na huruma na upendo, wewe unasema Baba, kwa imani twakupendeza.
Lord, Lord,
Nipe hii imani kupendeza.
Lord, Lord, Father, give us faith, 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 Father. Give us faith, Lord. We are crying for faith, Lord.
Yes, Jehovah, yes, Lord.
Faith that moves mountains that are ahead of us, our Father.
Yekadokosita raikote laloshila bagadi.
Moves, faith that takes us to the stronghold.
Yekoti likashi radokote landa bazaya.
Without it, we cannot please you, Father.
Yeto rikazoneria aloshele katolebara shiroke pagadi.
Give me faith, Lord. Speak me about it. Teach me. Teach me, Father. Help me to operate by faith.
Riekateloleza alorishiata balandi.
Lord, I lift my eyes unto you.
Jehova Mungu wangu, Jehova rakushelatu.
Help me. Help me. Help me. Help me.
Yesu yekotelada.
Help me, Father. Help me.
You are God.
Help me.
It's okay, God.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
It is truly our season,
Ni kweli hakika ni majira yetu, majira ya mavuno maradufu.
a season of double harvest. As we return to our stronghold.
Tunaporejea kwenye ngome,
You are our stronghold,
wewe ndiwe ngome letu, na kurejea kwetu ni kwa imani.
and our return is by faith. We pray in the name of Jesus.
Tunaomba kwa jina la Yesu, tuhudumie, tusaidie tupokee imani, tufundishe jinsi ya kupokea, tufundishe jinsi ya kuitumia, tusaidie kunenea milima iliyo mbele zetu kwa jina la Yesu.
Minister to us. Help us to receive faith. Teach us how to receive it. Teach us how to use it. Help us to speak to mountains that are ahead of us. In the name of Jesus. Father, we thank you that even the trees that have dried,
Baba, tunakushukuru, na hata miti iliyo kavu ni kupitia imani yako ya kwamba ilikauka.
it is by your faith that they have dried. And we thank you, our Lord, even for what we have been able to do through faith in the name of Jesus.
Tunakushukuru Baba wetu kwa sababu ya kile tunachoweza kufanya kupitia imani kwa jina la Yesu.
We thank you today. How we pray that every member of this church, they will desire faith more than their wisdom.
Tunakushukuru leo Baba, tunaomba kila ushirika wa madhabahu haya awe na shauku ya imani kuliko hekima yake, wawe na shauku ya imani kuliko kile wanachofanya.
They will desire faith more than what they do. We pray, our Father, our success is in the name of faith that comes from you.
Tunaomba Baba wetu, kufaulu kwetu uko katika jina la imani unaotokana nawe Yesu Lord.
Lord,
Baba Mungu, tunaomba
we pray if we have connected our faith
iwapo tumepatanisha imani zetu na hekima yetu, tunaiondoa sasa.
with our wisdom, we remove it now. Lord, if our focus is the money we get,
Baba Mungu, iwapo mtazamo wetu ni pesa tunazopata, tunaondoa imani yetu hapo.
we remove our faith there. Lord, if our faith is our relatives,
Baba Mungu, iwapo imani zetu ni watu wa jamii zetu, tuondoa pale.
we remove it there. And Lord, we pray, we connect our faith
Baba, tunaomba tunapatanisha imani zetu na wewe Bwana, ili tukupendeze
with you, that you may be pleased and give us a double harvest.
na utupatie mavuno maradufu.
Therefore, Lord, we thank you because the double harvest
Hivyo Baba, tunakushukuru kwa sababu mavuno maradufu ni sehemu yetu kupitia imani.
is our portion through faith. We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na tukubariki kwa jina la Yesu tuomba.
In Jesus' name we pray. Amen.